Karibu, leo tunaenda kuangalia viashiria vikuu 9 vya mwanamke anayekuonesha utamu wake ili uweze kushawishika na kuweza kuvutika kwake. Yawezekana anakuvuta ili akuteke kimapenzi au akuvute kwake kwamba mfanye jambo fulani au mfanye tendo, au anakuvuta ili aweze muda mwingine kukuibia hata hela, kwamba umhonge au umpe hela yoyote anayohitaji. Sasa mwanamke anapokuwa anaonesha viashiria hivi ambavyo vinaonesha ule utamu wake, vinaonesha yale mahaba yake, au vinaonesha vile vitu ambavyo ni vya kuvutia kwake, haya ndo mambo 9 ambayo anakuwa anakuwazia. Na mambo yale akiwa anakuwazia, ina maana atakuonesha hivi vitu 9 ili uweze kuvutika kwake. Sasa inawezekana anakuwazia, oh, nahitaji fedha, oh, nahitaji labda nipate mapenzi ya kweli, oh, labda nahitaji nimvute kwamba ashawishike, nimchanganye akili, oh, labda nahitaji nimfanye kwa vyovyote vile awe zuzu awe zezeta kwangu, yani asifurukute kwangu, oh, inawezekana nataka nimtawale huyu mwanamume, kwa nini awapende watu fulani, kwa nini asirudi kwangu? Oh, au mwanaume huyu leo sasa nataka nitangaze ni mtaani kwamba lazima aelekee kwangu, na mimi nikiwa napita naye basi nijisifie kwamba na mwanaume fulani. Sasa mwanaume, ukiona hizi ishara au ukiona hivi viashiria 9 vya utamu wa mwanamke, yani amekuonesha vitu fulani vya kukushawishi mpaka uhitaji kushirikiana naye tendo, jua hapo anakutega na anataka ufanye kwa vyovyote vile, umwaze yeye, ushirikiane na yeye, mawazo yako yote yaelekee kwake. Kitu cha kwanza kabisa cha mwanamke ambacho atakiashiria kwako kinachoonesha ule utamu wake ni kwanza ni kufanya uso wake wa kuvutia na kuamsha hisia zako. Atafanyaje? Kuna wanawake style fulani ambazo either wanalegeza macho, lakini pia wakiwa wanabetua midomo ili kusudi tu watengeneze mazingira wewe waweze kuteka akili zako zote ziwe kwake. Na hii ndo system ya kuweza kumiliki na kuhitaji kitu chochote kutoka kwako ili waweze kukipata. Lakini cha pili au ishara au kiashiria cha pili ambacho wanawake huwa wanakifanya sana sana ni kuamsha mguu kwa bahati mbaya mbele yako. Inawezekana mmekaa ni kiti kimoja au alikuwa amekaa kwa mbele, wewe umekaa hivi, yeye unashangaa kama anaamsha mguu ili uone kitu kilichoko ndani. Sasa hii ni system ambayo wanawake wanakuwaga wanaitumia ili watafute namna ya kukuteka mawazo kwa kuonesha kitu fulani kutoka kwao, ili akili zako, mawazo yako na hisia zako zote zimuelekee yeye na uanze kumfukuzia. Lakini cha tatu ambacho mwanamke atakifanya ili kioneshe utamu wake, ili mradi tu wewe akili zako zote zitekwe, ni unashangaa ana mwili wake anauachilia kwako. Kivipi? Mfano, let's say mlikuwa mmekaa kwenye kiti. Sasa mmekaa kwenye kiti mnapiga story, lakini sasa unashangaa amekulalia mabegani, mara anakuinamia. Sasa hii inatengeneza mazingira gani? Kwamba iwezekana maziwa yake ameyafanya mpaka yakulalie mgongoni, ambayo yametengeneza hisia fulani za kimwili ambayo yamesisimua ule mwili wako. Sasa hii ni system ambayo wanawake sana sana wanaitumia ili waweze kuteka akili na mawazo yako yote yawe kwake. Sasa hapo ni wewe kuangalia, je, unamhitaji? Tofauti na hapo utajikuta umechukua maamuzi ambayo sio sahihi. Lakini jambo la nne au kiashiria cha nne ambacho wanawake watakitumia kwa ajili ya kuteka akili na kukuchanganya kabisa, unashangaa atakukonyeza. Yaani unashangaa anapenda kukukonyeza sana. Yaani labda anapita au umemwona sehemu au umeangaliana, unashangaa kuna namna fulani anafanya jicho ili akukonyeze, ujikute wewe mwenyewe umesha data, umeshapoteza ile network na kuanza kusema, ah, huyu ana maana gani? Mbona kama nimevutiwa na wewe? Usipokaa vizuri unashangaa umedua, umeshangaa kabisa. Lakini jambo la tano ambalo mwanamke atalifanya, kiashiria cha kuonesha utamu wake kwako ili uvutike kwa lazima, unashangaa kuna namna fulani anaachilia midomo ili kusudi tu Kama ni midomo fulani ambayo ameitengeneza ili ionyeshe kwamba kuna uhitaji wa kitu fulani kitamu kutoka kwako. Hii ni hatari sana, kwa sababu inaweza ikufanye umeduaa, umepagawa, hujielewi, umechanganyikiwa. Oh my God, what is going on? What is this? What is this? Ukiwa unajiuliza wewe, yeye anazidi kukuchanganya zaidi. Lakini jambo la sita, unashangaa eneo la maziwa la juu analiachilia wazi. Ina maana inakuwa inaonyesha system nzima ya, na hii wanaume wengi wanatekwaga kiakili, kwa sababu mwanaume anapoangalia kiungo fulani cha asili lakini amekiona kama waziwazi kutoka kwa mwanamke, unashangaa kuna namna fulani system nzima ya mwili unakuta umesisimka, viungo vimesisimka na kubaha, na kama anahisi kama pressure fulani ya kupanda, yani anadua ghafla. Sasa na hii huwa ni njia mojawapo ya mwanamke kuonesha namna fulani uweze kutambua kitu kizuri au kitu kitamu kilichoko kwake, ili uanze kushawishika kumtafuta, kumfukuzia na kujikuta muda mwingine unamuhonga au unamfanyia kitu ambacho ulikuwa baadaye ukija kuzinduka akilini unasema, oh, hivi ni mimi kweli? Lakini kitu cha saba ambacho mwanamke atakufanyia kumbe akuteke akili na anataka akuchanganye kabisa, unashangaa anaamsha nywele na kuziweka sawa. Kama ana nini, mara anapindisha kichwa, kuna namna fulani wanavyoweka nywele. Sasa ukiona hivi yuko mbele yako na anafanya fanya hayo mambo, kuna namna anataka akuchanganye akili kabisa. Lakini cha nane ambacho atakufanyia, unashangaa anajifanya mtiifu kwako, yani analegea, anajifanya humble, anakusikiliza. Ina maana pale amesha dua, anatengeneza mtego wa kutaka akunase kwa namna yoyote. Lakini jambo la tisa na la mwisho, unashangaa anajilamba midomo. Sasa ukishamuona mwanamke yuko tu pale mbele yako au uko naye, anaanza kama kujilamba midomo, kama kutengeneza fulani hivi. Sasa hiyo ni hatari, kwa sababu itakufanya wewe mwenyewe uanze kupiga picha, oh my God, labda ningeweza kupata hii nikafanya jambo fulani. Lakini ni kitu ambacho anatengeneza mitego ili akunase uzame ndani ya 18 ili afanye chochote anachokihitaji kutoka kwako. Kumbuka wanawake ni wana hatari sana usipokuwa makini. Wana uwezo wa kuchanganya ndani ya dakika tu, ujikute unahonga hata meli, unahonga hata gari, unahonga hata kiwanja, au muda mwingine unakabidhi hata kadi ya benki kwake, useme oh my dear, wewe mshahara ukiwa unaingia nenda ukachukue. Ukija kugundua ukatambua ile dhamira ya, unaanza kusema oh my God, hivi hichi nini nilifanya? Mbona sikuweza kufanya kugundua hichi mapema? Hapo kumbe inawezekana vile vitu ambavyo alivitengeneza vya kuvutia, mwisho umevizoea, ukaona ni kitu cha kawaida, ukaona hakuna kipya zaidi tu ya mtu mwingine yeyote. Sasa unaanza kujilaumu baadaye. Sasa kabla ya kuanza kujilaumu baadaye kwa maamuzi ya kuendeshwa na hisia, bora tengeneza mazingira ya kumkwepa yule mwanamke kama anakufanyia hayo mambo, au lakini kama umevutiwa naye na umempenda zaidi, lakini ukiona mwanamke anajionyesha hivyo vitu, jua huyu hayuko sawa. Yule anahitaji vitu ila hana mapenzi ya dhati. Kwa hiyo bora ujitahadhari ili maisha yako yazidi kung'aa, uwe ni nyota hapa duniani, uzidi kushine na kuwa mtu mkuu. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes John.